Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunashukuru Mungu kwa siku ya leo, kwa mwezi mpya na kwa mengi ambayo Mungu anaendelea kutujalia katika maisha yetu. Tuendelee kumtumainia Mungu, tuendelee kumsadiki Mungu. Tunapata somo kutoka Matendo ya Mitume sura ni ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 11. Mtu mmoja aitwaye Anania na mkewe Safira waliuza shamba lao vile vile, lakini mkewe akiwa anajua, Anania akajiwekea sehemu ya fedha alizopata na ile sehemu nyingine akawakabidhi mitume. Basi Petro akamuuliza, Anania, mbona shetani ameuingia moyo wako na kukufanya umdanganye Roho Mtakatifu kwa kujiwekea sehemu ya fedha ulizopata kutokana na lile shamba? Kabla ya kuliuza lilikuwa mali yako, na baada ya kuliuza bado hizo fedha zilikuwa zako, uzitumie utakavyo. Kwa nini basi uliamua moyoni mwako kufanya jambo la namna hii? Hukumdanganya mtu, umemdanganya Mungu. Anania aliposikia hayo, akaanguka chini akafa. Watu wote waliosikia habari ya tukio hilo waliogopa sana. Vijana wakafika, wakaufunika mwili wake, wakamtoa nje, wakamzika. Baada ya muda wa saa 3 hivi, mke wake, bila kufahamu mambo yaliyotukia, akaingia mle ndani. Petro akamwambia, niambie, je, kiasi hiki cha fedha ndicho mlichopata kwa kuuza lile shamba? Yeye akamjibu, naam, ni kiasi hicho. Naye Petro akamwambia, mbona mmekula njama kumjaribu Roho wa Bwana? Sikiliza, wale watu waliokwenda kumzika mume wako sasa wako mlangoni na watakuchukua wewe pia. Mara Safira akaanguka mbele ya miguu ya Petro akafa. Wale vijana walipoingia walimkuta amekwisha kufa, hivyo wakamtoa nje wakamzika karibu na mume wake. Hofu kubwa ikalikumba kanisa lote na wote waliosikia habari za tukio hilo. Neno la Mungu. Kuvunja na kukataa roho ya Anania na Safira kati yetu. Kuvunja na kukataa roho ya Anania na Safira kati yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunashukuru Mungu kwa siku ya leo, kwa huu mwezi mpya, mwezi wa 8 ambao Mungu ametujalia. Tunaomba baraka, tunaomba mema, tunaomba Mungu aendelee kutuongoza, Mungu aendelee kututetea. Tunaposema kuvunja roho ya Anania na Safira kati yetu, ni roho ya kumdanganya Roho Mtakatifu. Ni spirit ya kudanganya Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu anajua kila kitu. Unaposimama mbele zake Mwenyezi Mungu, unapoongea na Mwenyezi Mungu, ashakujua, ashajua maisha yako, ashajua kila kitu. Hakuna kitu unaficha. Hakuna kitu unaficha.
Ashajua kila kitu. Anataka tu uwazi wako. Anataka tu ukweli wako. Mtu muwazi, mtu mkweli, naambia Mungu yale ambayo unajua kweli. Mungu, niko hivi, nitetee, nisaidie, nifungulie njia, ninapitia changamoto hii, nimetenda dhambi hizi, nimefanya hivi, kwa sababu anajua kila kitu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu anajua kila kitu. Somo ambalo tumesoma siku ya leo, msingi wake ni baada ya ufufuko wa Kristo na watu kujazwa na Roho Mtakatifu. Ilikuwa inafanyika. Ukisoma hiyo sura 4 kuanzia mstari wa 34 inasema, hakuna mtu yeyote aliyetindikiwa kitu, maana waliokuwa na mashamba au nyumba walikuwa wanaviuza na kuwakabidhi mitume fedha hizo, zikagawiwa kila mmoja kadiri ya mahitaji yake. Kwa hivyo watu walikuwa wanauza mashamba, wanauza mali, wanaweka pesa katika mikono za mitume ili isaidiane huduma, isaidiane kazi yake Mwenyezi Mungu. Na walikuwa wanapeana zote. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa kwenye somo letu la leo, neno la Mungu linasema mtu mmoja aitwaye Anania na mkewe Safira, nao pia waliuza shamba lao vile vile. Sasa vile wameuza shamba, inamaanisha hivi, vile wameuza shamba inatakikana nao pia wapeleke hizi pesa zote kwa mikono za mitume kama watu wengine wanavyopeleka. Sasa sikiza, naposema tunakataa roho ya Anania na Safira, sikiliza sasa. Lakini mkewe akiwa anajua, Anania akajiwekea sehemu ya fedha alizopata na ile sehemu nyingine akawakabidhi mitume. Kuficha dhambi. Wakati mwingine tunajua kwamba kitu fulani imefanyika, lakini tunanyamazia. Utapata adhabu kama yule tu mwenye alikitenda, kwa sababu wewe umekinyamazia, wewe unaona ukifiche. Adhabu inapotokea hata wewe utaadhibiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Hata wewe utafanya nini? Utaadhibiwa. Utaadhibiwa. Sasa mkewe alijua. Akili yangu inaniambia maybe alikuwa anaona akiweka hii sehemu watatumia na yeye nyumbani kwao. Lakini ni dhambi mbele zake Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu anajua umeuza shamba pesa ngapi na nitakana ziende zote kwenye mikono za mitume kulingana na vile walikuwa wanafanya wakati huo.
Sasa kumbe hata sisi tunaposimama mbele zake Mwenyezi Mungu na chochote katika mikononi mwetu, tujue kwamba Mungu anatujua. Mungu anajua tuko na nini, tuliingiza ngapi, tulipata nini na tunamrudishia nini. Safira hakuficha, lakini alijua mume wake ameficha. Sasa ona vile anaenda kuumia. Roho Mtakatifu hadanganywi. Roho Mtakatifu hadanganywi. Roho Mtakatifu hadanganywi. Tujifunze kuwa wawazi kwa Roho Mtakatifu, kwa Mungu. Hata kama ni madhaifu, Mungu mwenyewe atatutetea. Hata kama ni mabaya namna gani, Mungu mwenyewe atafanya nini? Atatutetea. Sasa ona shida ambayo hawa wawili Anania na Safira wanaenda kuingia. Safira anamkosea Roho Mtakatifu kwa kuficha dhambi, na kwa sababu alijua kwa kuficha dhambi, atakapoulizwa ama kwa kuficha dhambi pia kwa kutomrekebisha, angemwambia hapana, mume wangu, kila mtu anapeleka pesa zote ambazo umeuza kwenye shamba, acha kujiekea kando. Angemkataza, lakini aliona ni sawa tu, hizi pesa tutatumia, tutanunua plot ingine. Hamutanunua. Tunapokuwa wavivu, tunapomkosea Roho Mtakatifu na kukataa kuwajibika jinsi inahitajika tufanye, tunapomkosea Roho Mtakatifu, jua Roho Mtakatifu hakosewi. Ujue mtu ambaye amesimama mbele ya Roho Mtakatifu useme mimi ni mwenye dhambi, nimefanya hivi na hivi na hivi, ni vizuri kuliko yule ambaye anajidanganyisha mimi ni mkamilifu, na anajua kwamba yeye sio mkamilifu, ako na mapungufu yake. Badala ya kusimama mbele ya Roho Mtakatifu uombe msamaha, unajidai. Saa hizi inamaanisha unajidai, unajilinganisha na utakatifu wake. Hauwezi. Ukijilinganisha na utakatifu wake, wewe ndio utaumia mwenyewe. Ndio utaumia mwenyewe. Sasa Anania badala ya kupeleka pesa zote, anapeleka kidogo, ameficha zingine. Petro akamuuliza Anania, mbona shetani ameuingia moyo wako na kukufanya umdanganye Roho Mtakatifu kwa kujiwekea sehemu ya fedha ulizopata kutokana na lile shamba? Kumbe Anania kwa kujiwekea fedha kando amekubali shetani amuingie, amtumie vibaya. Shetani ni mdanganyifu. Sasa amemgawia roho ya nini? Ya udanganyifu. Ni mara ngapi tunasimama mbele ya kazi ya Mungu tunasema hatuna kitu? Ni mara ngapi? Ni mara ngapi tunasimama mbele ya Roho Mtakatifu na kusema uongo?
Anamuuliza, Petro amemuuliza, akamwambia, kwa nini basi uliamua moyoni mwako kufanya jambo la namna hii? Hukumdanganya mtu, umemdanganya Mungu. Kama mwanadamu utanidanganya ama nitakudanganya ama tutadanganyana, lakini huwezi mdanganya Mungu. Wana Padre Pio, hauwezi mdanganya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Siku moja padri mmoja alikuwa ananiambia kwamba alikuwa anaishi parokia ambaye anafanya kazi, walikuwa wanapanda ngano. Sasa siku moja, siku ya mavuno, mtu akaleta ngano magunia 5. Hiyo ni nyingi. Akasema hili ni fungu langu la 10. Hasa kwenye kusali, padri akasema, Mungu nakushukuru kwa fungu la 10 la ngano gunia 5 ambayo huyu Mkristo ameleta. Tunaomba ile percentage ambayo imebaki, kwa sababu ametoa 10, 10%, ametoa 10% ya mavuno yake. Hizo magunia zingine 45 Mungu uzilinde. Hizo ndio tunazitambua. Hizo zingine kama ziko nini na nini hatuzitambui. Hizo 45 zenye ametolea ili fungu la 10 zipate baraka. Wakati huo aliposema hivyo, mwenye ngano akamwambia kwamba hapana Father, usiombe hivyo. Kwa nini? Wacha niende nilete mazao yangu kamili kanisani, sitaki niliyovuna iharibike. Akaenda nyumbani akaleta 40, zikawa zote 40 bags. Kumbe alikuwa amevuna ngano 400. Alikuwa amevuna ngano magunia 400. Akaona kumbe hiyo ingine itaharibika. Yaani yeye alikuwa amechukua kutoka sehemu, sio ati ameleta fungu lake la 10. Mara nyingi tunakuwa hivyo. Unaweza fikiria tu mtu ametoa nyingi, lakini ni kasehemu tu, kuna nyingi ameacha huko. Sasa siku ya leo tunataka tukatae hiyo roho, kwa sababu ni roho ya kumdanganya Mungu, ni roho ya kuharibu mambo, ya kuharibu mambo. Tunaomba Mungu atusaidie, wana Padre Pio, roho ya Anania na Safira isije ikatuingia. Wakristo wengi imewaingia, watu wengi imewaingia. Ni tamaa, ni tamaa ya kujilimbikizia mali, ni tamaa ya kujiwekea vitu. Yaani wanafanya tu ili nionekane hata mimi nimetoa, ila hali umejiwekea sehemu kando. Inafunga baraka, inafunga mambo mazuri, inaharibu mambo mengi katika maisha yako. Sasa Anania alifanya nini? Alikufa. Anania aliposikia hayo akaanguka chini akafa. Yaani aliposikia ukweli alianguka chini na akafa. Watu wote waliosikia habari ya tukio hilo waliogopa sana. Watu waliogopa. Vijana wakafika, wakaufunika mwili wake, wakamtoa nje, wakamzika. Yaani ukimkosea Roho Mtakatifu, hata hakuna wakati wa watu kukuomboleza, unazikwa immediately.
Nani atakuomboleza na umemkosea Roho Mtakatifu? Sasa tuangalie, wana Padre Pio, tuangalie maisha yetu, tusimkosee Roho Mtakatifu kwa sababu ya tamaa za mali ya ulimwengu. Sikiliza sasa, baada ya muda wa saa 3 hivi, mke wake bila kufahamu mambo yaliyotukia akaingia mle ndani. Hiyo inamaanisha hata walimzika bila mke wake kujua. Mke wake hakumuomboleza, hata hakumuona. Petro akamwambia, niambie, je, kiasi hiki cha fedha ndicho mlichopata kwa kuuza lile shamba? Ndicho mlichopata. Amewaunganisha wote, Anania na Safira, kwa sababu si alijua, Safira alijua kwamba hii sio kiasi kamili, naye akasema ni kiasi hicho, na alikuwa anajua ni uongo. Sasa Safira anaenda kufa kifo cha kuficha ukweli. Unapoficha ukweli pia unamdanganya Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu ni ukweli, ni Mungu. Mungu utadanganyaje Mwenyezi Mungu? Kichwa chako ni mzuri, utaanzaje kumdanganya Roho Mtakatifu? Aliambiwa, mbona mmekula njama kumjaribu Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana? Kwa sababu unajua Safira angeongea kuanzia mwanzo, hawangekufa. Tena Sara akaanguka kwenye miguu ya Petro akafa. Akafa. Tumsifu Yesu Kristo. Alianguka akafanya nini? Akafa. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa tumepoteza watu wawili kwa sababu ya kumdanganya Roho Mtakatifu. Kwa kumdanganya nini? Roho Mtakatifu. Tufanye nini wana Padre Pio? Roho Mtakatifu hadanganywi. Mimi na wewe tujue kwamba Roho Mtakatifu hata kabla hujafungua mdomo nataka kuongea, anajua kila jambo. Kwa hivyo ongea ukweli mbele ya Roho Mtakatifu. Tuache tamaa, tamaa ya kutaka kujilimbikizia mali, tamaa ya kutaka kujiwekea mali, kwamba tupate mali nyingi, tugadhe mali nyingi. Tuache. Tosheka na kile ambacho Mungu amekupea. Na pia hata kama ni kidogo ama ni kingi ama nini, kuwa muwazi mbele zake Mwenyezi Mungu. Jiangalie tu jinsi unavyosimama mbele zake Mwenyezi Mungu na matoleo zako na sadaka zako na muda wako na chochote kile. Je, umejiwekea sehemu kando? Unaweza kosa kufa ya kufa ya kuzikwa, lakini utapata mambo yamekufa. Mambo yako haiendi, yamekufa, yamekufa, yamekufa. Unashangaa nini mbaya? Kumbe ulijitakia mwenyewe. Kumbe ulijitakia mwenyewe. Naomba Mungu. Na pia kuwa mtu wa kumtegemea Mungu.
Unapotolea Mwenyezi Mungu, usifikirie umeishiwa. Mungu mwenyewe atakufungulia njia, mwenyewe atakuwekea baraka katika mikononi mwako. Ndio wakati mwingine watu tunaposimama na matoleo zetu kwa Mwenyezi Mungu, watu wengine wanafikiria tutaishiwa, nitapunguza riziki yangu itapunguka. Hapana, wewe mtolee Mungu. Wewe mtolee Mungu. Jaribu Mungu na ukweli wako. Ambie Mungu niko hivi. Utashangaa jinsi Mungu atakufungulia njia. Utajiondolea kifo. Roho Mtakatifu hadanganywi. Roho Mtakatifu hadanganywi. Endelea kusali. Tusali kabisa ili Mungu atuondolee tamaa ya mali za ulimwengu. Pia tunaomba roho ya kusaidia wenzetu. Ukiona mwenzako ana, sisi tunajuana. Tumsifu Yesu Kristo. Sisi tunajuana vizuri sana. Unajua vizuri kwamba fulani anaweza, ako na uwezo wa kufanya hivi na afanyi. Mwambie hapana, wewe unajiletea shida. Acha kumdanganya Mwenyezi Mungu. Acha kumdanganya Mwenyezi Mungu. Tusaidiane wenyewe kwa wenyewe, kufundishana ili tujue na tuweze kutembea katika njia za Mwenyezi Mungu. Angalia kwa watakatifu, angalia kwa watu ambao tunaishi tu nao, ambao wamejua kuwa muwazi mbele za Mwenyezi Mungu, jinsi maisha yao ilivyo. Iko vizuri. Mungu anawatetea na kuwapigania kupitia njia zake mwenyewe. Kwa hivyo tuombe hii roho ya Anania na Safira ituondokee. Jamani, sio roho mzuri. Unapata wapi nguvu za kusimama mbele kudanganya Roho Mtakatifu? Unazipata wapi? Tuombe roho ituondokee. Hii roho imeingia watu wengi, ituondokee ili tupate nguvu za kuendelea kumtumikia Mwenyezi Mungu vizuri na tuweze kupata uhai, tuweze kuishi mwili na roho. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa wakati huu, na kushukuru kwa huu mwezi mpya, mwezi wa 8 ambao umetujalia. Kwa njia ya kipekee naitisha nguvu za Roho Mtakatifu. Naitisha Roho wake Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Naomba Roho Mtakatifu akatuongoze. Naomba Roho Mtakatifu na akatutetee. Roho Mtakatifu akavunje roho ya Anania na Safira ndani yetu. Roho ya kusimama na kudanganya mitume. Na tunapowadanganya mitume, tunadanganya Mungu mwenyewe, tunamdanganya Roho Mtakatifu, na hapo tutapata kifo. Tunaomba Mungu akatuondolee kabisa hiyo roho. Tunataka tunaposimama mbele yake Mwenyezi Mungu na matoleo zetu na sadaka zetu na kazi zetu na huduma zetu, tusimame kwenye ukweli, hata kwenye changamoto zetu, kwenye dhambi, chochote tunasimama, tunaambia Roho Mtakatifu tumefanya hivi, tunaomba toba, tunaomba msamaha. Mungu kwa njia ya kipekee, sisi kama wana Padre Pio, kule ambako tulikuwa tumesimama mbele yako na uongo na sadaka za uongo, kwa sababu tumejiwekea sehemu kubwa kando, tunaomba msamaha. Usiache tuangamie. Tunaomba msamaha na tuanze maisha mpya. Tukutolee, tusaidiane huduma, tufanye kazi ya Mungu vizuri bila shida yoyote. Tunaomba pia utuondolee tamaa ya kujilimbikizia mali, tuweze kutosheka na kile ambacho Mungu ameweka katika mikononi mwetu. Damu takatifu Yesu Kristo naomba ikafanya kazi. Miujiza mikubwa ya Mwenyezi Mungu naomba ikafanya kazi. Padre Pio naomba tuombee. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu.
Padre Pio tuombee ili kwa vyovyote vile tusije tukamdanganya Roho Mtakatifu. Mama Bikira Maria, endelea tu kutuombea. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana. Mungu azidi kuwalinda, Mungu azidi kuwabariki. Ni Father Aga, nawapenda, mubarikiwe.